Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Ndugu zangu, ninakumbuka kuna habari nilishawahi kuisikia nikiwa mdogo ya mtu ambaye alikuwa na mbinu rahisi lakini yenye werevu mkubwa sana wa kuwakamata nyani waliokuwa wanaharibu mazao kwenye shamba lake. Alikuwa akiweka chakula kitamu kwenye kifuu cha nazi ambacho kimepigiliwa kwenye nguzo karibu na shamba lake. Kwa hiyo kile kifuu kilikuwa hakiwezi kutoka. Kwa hiyo kile kifuu kilikuwa na shimo dogo ambalo lilikuwa linatosha tu kwa nyani kuingiza mkono wake, lakini haiwezekani kuutoa mkono huo wakati nyani ameshika chakula. Kwa hiyo nyani alikuwa lazima achague kuachilia chakula na kuwa huru au ang'ang'anie anaswe. Alikuwa na uchaguzi huo. Lakini kwa bahati mbaya sasa, mara zote nyani alishindwa, alikataa kabisa kuachilia chakula. Alibaki ameng'ang'ania, na kwa sababu hiyo alinaswa akakamatwa. Sasa habari hii ndugu zangu inatufundisha kitu ambacho Yesu anakizungumza anatufundisha kwenye heri, kwenye somo la Injili, heri hizi, Beatitudes. Hivi ndivyo watu wengi labda tunaishi leo hii, kwamba tunashikilia kwa nguvu sana vitu, tunashikilia kwa nguvu vitu, iwe ni mali, labda hata mamlaka, wakati mwingine labda starehe, tukiamini kwamba vitatufanya tuwe na furaha. Lakini leo Yesu anatufundisha kinyume chake kabisa kabisa. Leo tunasikia Yesu anawabariki maskini, wenye njaa, wanaoteseka. Anasema heri maskini, heri wenye njaa, heri wanaoteseka. Sasa kwa nini Yesu anasema wana heri? Kwa nini Yesu anasema maskini wana heri, wenye njaa wana heri, wanaoteseka wana heri? Anasema wana heri kwa sababu hawana cha kushikilia. Hawana cha kushikilia isipokuwa Mungu peke yake basi. Wana heri kwa sababu wanajua kuwa hazina yao ya kweli haipo katika ulimwengu huu, bali hazina yao ya kweli ipo kwa Mungu mwenyewe. Na ndio maana wana heri. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi sana dunia inatufundisha kuwa furaha ya kweli inatokana na mali. Dunia inatudanganya kwamba furaha ya kweli inatokana na mamlaka. Ukiwa na mamlaka na cheo, ukiwa na mafanikio, labda ukiwa na umesoma sana, ukiwa tajiri sana, labda ndio utakuwa na furaha ya kweli. Lakini leo Yesu anageuza kabisa fikra hiyo. Sasa swali la kujiuliza ni hili kwamba ni akina nani hawa maskini ambao Yesu anawaita wenye heri? Unajua, maskini si tu yule ambaye hana pesa. Hapana. Lakini ni wale pia wasio na mamlaka, wasio na ushawishi, wasio na ulinzi. Ni wale ambao mara nyingi sana labda wanadhulumiwa, wananyonywa. Lakini badala ya kushikilia na kung'ang'ania na kugombania vitu hivi vya ulimwengu, wanaamua kuachilia na kumtumaini Mungu peke yake. Sasa ndugu zangu, kuna watu leo, kwa mfano, kuna watu leo wanashikilia kwa nguvu sana utajiri wao, wanashikilia kwa nguvu sana maisha ya starehe, wanashikilia kwa nguvu mafanikio. Kwao mafanikio ndio kila kitu. Wanashikilia kwa nguvu kama vile huyu nyani anavyoshikilia kwa nguvu kile chakula. Wanaamini kabisa kwamba vitu hivi vitawaletea furaha, lakini ukweli ni kwamba mwishowe wanajikuta wamenaswa. Hivi vitu vinawafanya wanaswe kama huyu nyani anavyonaswa. Wanaogopa kupoteza vyeo walivyo navyo, wanaogopa kupoteza walichonacho, na kwa sababu hiyo mioyo yao haipati amani kabisa. Lakini maskini au wale wanaomtumaini Mungu daima wako huru. Huenda wasiwe na vitu vingi hapa duniani, lakini wanamiliki kila kitu katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema, umaskini sio kukosa pesa. Real poverty is not just about money. Hapana. It is feeling empty, feeling lonely, feeling unloved. Na ndio maana Yesu anatuita tumtumaini yeye kikamilifu. Tumtumaini yeye kikamilifu. Ndio maana leo anatualika tuachilie yale ambayo yanatufanya tuwe mateka, yale ambayo yanatufanya tuwe watumwa, ili kupata uhuru wa kweli wa ndani.
Anatuita tuachilie. Unajua kuna utafiti ulifanywa hivi majuzi tu na kugundua kwamba baadhi ya nchi tajiri zaidi, pamoja na uwezo mkubwa wa mali walizonazo, pamoja na uwezo mkubwa wa resources walizonazo, lakini wamegundua kwamba watu wake wana viwango vikubwa vya juu sana vya huzuni, viwango vikubwa na vya juu vya kujiua. Kwa hiyo ile depression rate, ile suicide rate iko kubwa sana. Na wakati huo huo watu wasio na mali nyingi wanaonekana wakitabasamu, wanaonekana wakiwa wa kawaida tu, wanaonekana wana furaha. Sasa hii inatuonyesha kitu kikubwa kwamba kuwa na pesa au kuwa na mali haziwezi kununua furaha ya kweli. Furaha ya kweli inatokana na kujua kwamba tunapendwa na Mungu. Furaha ya kweli inatokana na kujua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kujua ile identity yetu, ule utambulisho wetu ni nini, sisi ni nani. Ndugu zangu, tukumbuke hili kwamba Yesu hasemi kwamba utajiri ni mbaya. Hapana. Yesu hasemi kwamba utajiri ni mbaya, lakini anatutahadharisha tuwe makini kwamba tusiruhusu mapenzi yetu kwa vitu vya dunia vikatutenga na Mungu, vitutenge na Mungu. Tukumbuke kuwa aina mbaya zaidi ya umasikini sio kukosa pesa, ni kule kuhisi upweke. Kuna watu leo wana pesa nyingi, lakini wanahisi upweke wa ajabu. Ni kule kuhisi kutengwa au kutokupendwa. Huo ni umasikini mkubwa. Sasa tujiulize leo hivi, kwa mfano, ikitokea kila kitu ulichonacho kikachukuliwa, ikitokea kila kitu ulichonacho kikatoweka, kazi unayoipenda ikatoweka, wazazi unaowapenda wakatoweka, biashara unayoipenda ikatoweka, mali unazozipenda zikatoweka. Hivi ikitokea hivyo, bado utabaki unamtumaini Mungu? Hebu jiulize hivi. Ikitokea leo mtu anakuumiza, anakutendea mabaya, je, bado unaweza ukabaki unamwombea? Kwa hiyo ndugu zangu, tukumbuke jambo hili muhimu sana, kwamba furaha ya kweli haipo katika kile tulichonacho, bali furaha ya kweli ipo katika yule tunayemwamini. Kumbuka, wale walio maskini wa roho wana uhuru mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wameachilia, na kwa kuachilia wamempata Mungu. Kwa hiyo furaha ya kweli inapatikana kwa Mungu pekee. Achilia uwe huru. Uking'ang'ania utanaswa. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii ya AMKA ULE, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele. Nitafurahi sana ili kila napotuma mafundisho uweze kupata moja kwa moja wa kwanza. Lakini pia ninaomba kama unaona ujumbe ni mzuri, naomba uutume, ushare kwa watu wengi iwezekanavyo, kwa ndugu jamaa na marafiki, na wenyewe wapate ujumbe huu. Ubarikiwe.